Nafuta kila uchawi walioweka kwenye mlango wa duka langu. Natoa kila uganga, natoa maana hao watakuwa wanatumia ilizi yao kwa jina. Nahisi kama kuna kinyesi, na ukikutana na wahubiri wajinga wajinga anasema pale patakuwa na kinyesi kimewekwa dukani kwako. Mwambie jirani yako hakuna mtu yeyote amefunga milango yako. Alafu mwambie ogopa sana Mungu akifunga milango yako, kwa sababu anayefunguaga milango yetu ni Mungu. Sasa ogopa akaifunga ye mwenyewe huyo Mungu. Sasa hiyo haihitaji kwenda kwa mganga na haihitaji kwenda kwa mchungaji. Mtu mmoja asema amen. Amen. Kwa nini amefunga milango? Amefunga milango kwa sababu kuna mtu sio mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Na ndio maana una bidii sana kwenye kazi, una bidii sana kwenye kulima, una bidii sana kwenye biashara, una bidii sana kwenye maisha yako, ila hauna matokeo. Ni uongo ama ni kweli? Kuna watu mna bidii, mnashinda mashambani, mnashinda kazini, mnapambana usiku na mchana. Mmoja wa wanawake ambao wanasifika hapa Usinge kwa kupambana kibiashara, inawezekana na wewe umo, ila una maisha yaliyochoka na hujawahi kuyafurahia. Shida iko wapi? Leteni zaka kamili. Na niangalie kidogo hapo. Pasa Tambo, sijui kama hili huku linatokea. Kuna watu wanatoa fungu la kumi. Kanisa, niangalie kidogo. Kuna watu wanatoa fungu la kumi ila hawatoi fungu la kumi. Kuna watu wanatoa fungu la kumi ila hawatoi fungu la kumi. Rudia pale juu, anasema nini? Leteni.
Leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili ghalani.
Hivi kuna kitu nakielewa pale Biblia inaongea. Mtu anatakiwa kutoa 100,000 ya milioni, alafu analeta 70,000. Alafu moyoni anasema hata hii mchungaji inamtosha. Kwa sababu kusema ukweli hata hii yenyewe ni nyingi. Tukitoa kama watatu wanne kanisani, si ameipata nyingi no? Umewahi kukutanaga na warokole hao kwamba tukienda pale mbele watu 10 hivi, si tumetoa nyingi kweli? Anasema toeni zaka kamili.
Leteni zaka kamili.
Sasa warokole wengi hamtoagi zaka kamili. Wengi mnatoaga vipande vipande. Wengi mnatoaga sadaka za msaada. Ndio sadaka aliyoitoa nani? Anania na Safira, si ndio? Sadaka yao wenyewe ilifanya nini? Unataka Mungu akubariki na umetoa zaka nusu, fungu la kumi nusu, lazima ukutane. Na tunaposema Anania na Safira walikufa, wale walikufa kifo cha mwilini. Sasa hivi hatufi.